Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni taarifa ya habari inayoletwa kwako na Al Huda TV. Tumekuahidi kwamba kila matukio yote ya Kiislamu ambayo yatakuwa yakitokea katika nchi yetu ya Burundi, basi itakuwa hapa Hamza Mahane nikikuletea habari kutoka ndani ya mji mkuu wa Bujumbura, lakini pia kutoka na nje ya Bujumbura. Kiongozi wa maimamu katika nchi ya Burundi Sheikh Abdi John pia aianza semina ambayo ni mkutano ambao wa kuweza kuelimisha mafunzo ya maujaji wa mwaka 2023. Lakini ndani ya mji mkuu wa Maka wameanza ziara ya kuweza kusafisha na kuweza kupokea maujaji na kuweza kupanua engo lizima, maelfu ya Waislamu wataweza kumiminika katika mji wa Maka. Mwishoni Sheikh Abdi John aliweza kuongea na waandishi wa habari kupitia Al Huda TV. Habari kamili. Mji mkuu wa Maka ambao waliweza kuandaa na kuweza kupokea mahujaji kama mnavyoona maandalizi yake yakiwa ni makubwa sana, na kuweza kuhakikisha kwamba mahujaji wa mwaka 2023 wanaweza kufika. Mwandishi wetu wa habari katika nchi ya Saudi Arabia pia aliweza kutuhakikishia kwamba na kutuonesha kwamba namna maandalizi yanavyoendelea, lakini pia kuhakikisha kwamba mahujaji sehemu ambapo watafikia, lakini pia ziara yote ya ibada ya hija namna itakavyokuwa. Nikuachie ripoti fupi ya namna jitihada katika nchi ya Saudi Arabia. Usalama upo wa kutosha, lakini pia wafanyakazi pia wanahakikisha pia kuweza kupanua engo lizima ndani ya mji mtukufu wa Maka pamoja na Alkaba yake. Kiongozi wa maimamu katika nchi ya Burundi Sheikh Abdi John katika semina ambayo iliweza kufanyika takriban zaidi ya siku 10, ambayo siku ya kesho pia itakuwa ndio siku ya mwisho. Kumbuka kwamba ni tarehe 14 za mwezi wa 6 mwaka 2023. Semina bado inaendelea na takriban zaidi ya kina mama ni wengi kweli kweli ambao mwaka huu 2023 watakuwa wameianza ziara yao ya kutoka katika ardhi ya Burundi, haswa hapa Bujumbura. Semina imekuwa hiyo, lakini pia wako baadhi ya watu wazima pia wanaume pia hawakwenda nyuma, na wao pia waliweza kufika, lakini pia ndani yake kukiwa na wazee makamo pia na wao watakuwepo katika safari hii ya hija. Lakini Sheikh Abdi John pia aliweza kuwa na machache katika nafasi ya kuweza kufundisha mahujaji kutoka katika nchi yetu hii ya Burundi. Al Huda TV pia iliweza kuhakikisha pia nafasi ya mwisho kuweza kumuuliza Sheikh Abdi John. Sheikh Abdi John anaweka uwazi kwamba mahujaji wa mwaka 2023 katika nchi yetu ya Burundi bado kungaliki na sintofahamu, kwa sababu tayari Tanzania mahujaji wao tayari wameshasafiri, Kenya pamoja na Uganda mahujaji wao tayari wameshasafiri. Kwa nini Burundi? Je, kuna kizuizi mpaka kufika katika muda huu? Mbona kuna taarifa? Majibu ni haya kutoka kwa kiongozi wa maimamu katika nchi yetu ya Burundi Sheikh Abdi John.
Mahujaji kupitia ofisi kuu ya mahujaji nchini Burundi chini ya jamii ya Kiislamu COMIBU, bila shaka maandalizi yako vizuri na hayana kizuizi chochote, na mahujaji mwaka huyu wanaondoka na hata kila kitu kimeenea, visa, tikti. Akipenda Mwenyezi Mungu safari itakuwepo kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala.
Lakini baada ya hayo pia Sheikh Abdi John aliweza kuzungumza ni mahujaji wangapi ambao watasafiri katika nchi yetu ya Burundi na wanaondoka tarehe ngapi. Ni haya yafuatayo kupitia Al Huda TV.
Mahujaji 70 Burundi wananyanyuka insha Allah hapa karibuni. Mahujaji 70 watanyanyuka kwa taifa letu kuwakilisha nchi yetu ya Burundi. Msafara umeandaliwa tarehe 18 Mwezi Juni huyu 2023 mchana, insha Allah watakuwa wamejielekeza kwenye ardhi takatifu. Mwenyezi Mungu awarahisishie.
Tumwangazie pia kiongozi wa msafara ambaye atakayeweza kuongoza msafara wa mahujaji kuwatoa katika nchi yetu hii ya Burundi ni Sheikh Jamal Swaleh akiwa katika mji mtukufu wa Maka. Aliweza pia kuzungumza na Al Huda TV na kuweza kutupatia hali halisi ya maandalizi, mapokezi pia na namna itakavyokuwa mahujaji wa kutoka katika nchi yetu ya Burundi. Sheikh Jamal Swaleh aliweza kuwa na haya ya kufikisha katika Al Huda TV.
Sallallahu wasallam ala rasulillah. Ni kwamba Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nipo Maka kwa masiku kadhaa kwa shughuli moja tu, kuja kuhakikisha mahujaji wetu wanapata salama ya kuja kutekeleza ibada ya hija. Ni mambo marefu ya ofisi tofauti, kama mnavyoona mikataba nikiendesha na wakubwa hao wa wizara, na alhamdulillah mpaka dakika hii tumekamilisha mikataba yenyewe, ipo sawa. Ninasema tuna asilimia kubwa ya mahujaji wetu tayari wameorodheshwa katika idadi ya nchi za kuja kufanya ibada ya hija. Allah tuwekee wepesi kwa yaliyo mbele inshallah.
Mwishoni wa kuifunga taarifa yetu ya habari kupitia Al Huda TV, tuliweza pia kuhakikisha kwamba na kuweza kumuuliza Sheikh Abdi John, mahujaji wanatoka Burundi sangapi na wanatokea wapi, na je, Waislamu pia wanaweza kuja na kuweza kuwashindikiza? Wito wako Sheikh Abdi John kwa Waislamu katika nchi yetu ya Burundi na wote ambao wako nje ya Burundi. Maswali yote haya ameweza kuyajibu Sheikh Abdi John kupitia Al Huda TV.
Sehemu watakayokusanyikia ni markazi ya utamaduni wa Kiislamu. Muda wa saa 3 asubuhi watakuwa hapo kwanza wakituliza nafsi zao, wakichukua nasaha na ushauri wa mashehe mbalimbali kiimani insha Allah, wakiinua dua, wakikaa na hamu, wakitayarisha yale ambayo wanayafikiria insha Allah, wakiwa wametua mpaka hapo baadaye zitachukuliwa basi ambazo zitawapakia kwa pamoja na mizigo yao mpaka uwanja wa ndege wa kimataifa wa taifa letu la Burundi. Ndio kuna mabibi kizee wapo na wao wana nia ya ibada hiyo pamoja na umri kupea, lakini tuna imani Mwenyezi Mungu atawawekea wepesi kwa kuwa wanakwenda kwa Mola wao. Kwanza ni kusapoti ibada ya hija katika taifa letu, alafu kuwa wepesi sana kila mara inapoandaliwa mikakati ya hija, kuwa mapema sana kusajiliwa kiasi isizidi mwezi wa Rajabu, kutokana na mipangilio ambayo imebadilika katika nchi ya Saudi Arabia. Shughuli zote za hija zinamalizwa mapema sana. Kwa hivyo wamechelewa mahujaji wengi mwaka huyu, wanauliza wako tayari, lakini milango imekwisha fungwa ya Saudia na mkataba wa makubaliano ulikwisha malizika. Kwa hivyo wengi wamebaki wakati ambapo wangeshiriki, na kubaki kwao ni hilo hilo, bado nitakwenda, bado nitakwenda. Kwa hivyo changamoto ambayo tunaieleza kwa sasa ni watu wawe wanaharakia, ikiisha tu hija wanaanza kujiandikisha katika ibada hiyo ya hija, wala wasisubiri muda huko, kwa sababu mambo yamekuwa mazito.
Tumalize na janga la mtihani ambalo liliweza kutokea katika tarafa la Gatumba, lakini kama unavyojua wakazi wa Gatumba baada ya kupata pigo la maji, mtihani ambayo Allah tabaraka wa taala aliweza kuwaelekezea kwao, na sisi kama Waislamu katika nchi yetu hii ya Burundi, Al Huda TV hatukukuwa nyuma, lakini tuliweza kupata na mmoja kati ya wahusika aliweza kuzungumza na hali halisi ambayo wako nayo, lakini ombi lao kwa kuweza kuambia Waislamu ambao watakaweza kupata nafasi ya kuchinja katika Idi ya mwaka huu waweze kuwakumbuka. Ni haya machache aliweza kuyazungumza na waandishi wa habari kutoka Gatumba.
Kitu cha kwanza tuko nacho ni njaa, njaa inatuhangaisha sana, inatupa shida, njaa kabisa, tunaumwa na njaa sana. Na kitu kingine kupambana na msikiti, msikiti ndio jinsi huko, hauna mbele wala hauna nyuma. Tunapendezewa ndugu zetu Waislamu, mnazidi kutukumbuka kila leo, mnakuja kutupitia ili mtutoe machozi, wala msichoki, Allah atawalipa. Mwenyezi Mungu anasema kuwa fi dhalika falyatana fasilmutana fisuni. Tushindane katika jambo la kheri, tushindane katika jambo la upuuzi. Ndugu zangu Waislamu, sina mengi ya kusema, ni nyinyi tu juhudi yenu, mnazidi kutukumbuka. Kila chochote mtapata mkituletea, alhamdulillah, Allah atawalipa kila la kheri. Aya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nimalize habari kutoka ndani ya Al Huda TV katika mengi tuliyokuwa nayo, na kama ndo mara yako ya kwanza pia unakutana na habari zetu, basi taarifa ya habari Kupitia Al Huda TV unaweza ukasubscribe channel yetu na kuweza kuwasambazia wengine. Na kama una habari yako yoyote ya Kiislamu popote ulipo katika nchi yetu hii ya Burundi wala huko nje ya Burundi, na unahitaji pia habari kuweza kupita hapa katika kila Ijumaa mosi na kila wiki ambayo tutakayokuwa tukizipata habari hiyo, usishiti pia kuwasiliana nasi kupitia nambari hizo. Hata kama unakuwa hauko Burundi, unaweza ukawasiliana nasi na kuweza kuhakikisha kwamba tutakutumia waandishi wa habari ambao wako nje ya Burundi. Lakini mwishoni hapa tunaweza tukawapata wawakilishi wa Al Huda TV kama huko Faransa, lakini pia kama huko Marekani pia, lakini kama huko South Africa pamoja na nchi tofauti za kiulimwengu. Namba zetu ni hizo hapo, tunaweza tukawasiliana na ukakuwa mmoja katika wawakilishi wa habari za Kiislamu katika pembe zote nne za dunia. Habari hizi zimeletwa kwako nami Hamza Mahane, na hii ni Al Huda TV. Asanteni sana na Allah atubariki.